Kama unaangalia hii video na bado unahangaika either kutengeneza content kwenye biashara yako kwa ajili ya kuvutia wateja, au watu wanakutafuta lakini unashindwa kuwabadilisha watu wanaokutafuta kuwa wanunuaji, kuwa wateja, au una changamoto nyingine, labda hujaanzisha biashara au hauna uhakika kama biashara yako ndio unataka uifanye kwa muda mrefu, vitu vyote vya kufanya kutengeneza biashara yako kwenye mitandao ya kijamii, nataka nikusaidie. Nimekuandalia program ya siku 30. Ndani ya siku 30 nitakusaidia uweze kutengeneza biashara ambayo inahimili changamoto zote ambazo tunakutana nazo sisi kama wafanyabiashara wa Tanzania. Okay? So, mpaka sasa hivi tuna wanafunzi wengi wako kwenye program na wanatupa feedback nzuri sana, na mimi ningependa uwe mmoja wao. So, kama ungependa kabisa kujiunga na sisi, tafadhali click kwenye link ipo hapo kwenye description, itakuleta WhatsApp yangu. Gharama ya hili darasa ni shilingi 150,000 peke yake. Yeah. So, kama ni wewe tafadhali nakukaribisha sana. Basi kama ungependa kuendelea na hili somo, basi haina shida, endelea na kuangalia video. Lakini ujue kabisa anytime wakati unaangalia hii video, ukihitaji msaada wangu kusaidia kuweza kufundisha jinsi ya kutangaza na kukuza biashara yako kwenye mitandao ya kijamii, uta click link ipo hapo chini, itakuleta WhatsApp na utani text ya tutazungumza kama kawaida. Lakini gharama ya darasa ndio hiyo, na tumeweka hii bei kwa sababu tunataka tupokee wanafunzi 20 peke yake kwa mwezi. Zaidi ya hapo tunakuwa tumefunga madarasa. Wanafunzi 20 wakizidi, tunafunga madarasa na tunaongeza bei ili tuweze kuhudumia watu wachache kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa huu mwezi nafasi bado zipo. Kwa hiyo kama unataka kujiunga na sisi sasa hivi, click hapo chini, njoo ujiunge na sisi na ninakukaribisha sana. Other than that, endelea kujifunza, endelea kuangalia video ya Alright. So leo nataka tupitie hii training ya jinsi ya kutengeneza milioni 10 kwa mwezi kila mwezi kwenye mitandao ya kijamii na kujenga hiyo biashara ndani ya siku 30 bila kuwa na mtaji. Sawa. How to build a 10 million Tanzanian shillings per month profitable social media business in 30 days without capital. Sasa watu wengi wanahisi kwamba haiwezekani, lakini mitandao ya kijamii imetuonyesha kwamba hii kitu inawezekana tena na tena na tena na tena na tena. Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, labda kwa sababu ya nature ya nchi tunayoishi, lakini watu wengi hawaelezi vipato wanavyovitengeneza. Na mtu mwingine akiwaza mitandao ya kijamii anawaza wasanii. Unajua wasanii wengi hawana pesa. Hawana pesa kwa sababu wao wanatengeneza pesa kutokana na muziki. Na muziki una physics kubwa sana kwanza kumonetize, kutengeneza pesa kutokana na muziki. Mpaka apate show, mpaka abukiwe show, mpaka muziki wake uwe distributed huko na vitu kama hizo. Lakini kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, kwenye TikTok, hii mitandao ni mitandao ambayo watu wanatengeneza pesa nyingi na wako kimya wamekaa. Sasa leo nataka tupitie hii training. Kama wewe hauna biashara au una biashara lakini biashara yako haitengenezi faida, hii training inakuhusu. Au kama unataka kuanzisha biashara, labda una degree unataka kubadilisha hiyo degree kuwa biashara, then hii training inakuhusu. Au hauna biashara kabisa, unajaribu, unatafuta kitu cha kufanya, jinsi ya kutumia simu yako au mitandao ya kijamii kutengeneza pesa, hii training inakuhusu. Okay? So nitashare na wewe screen hapa. Na yeah, I hope it's going to be fun. All right? Let's dive into this. Okay. Jinsi ya kujenga biashara yenye faida ya zaidi ya shilingi milioni 10 kwenye mitandao ya kijamii bila kuwa na mtaji. Kitu muhimu cha kuzingatia ni kwamba unaweza ukaanzia sifuri, you can start from scratch. Na unaweza ukaanza sifuri wakati wowote na bado ukatoboa. Huo ndio uzuri wa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo by the end of this training, mpaka mwisho wa hii training, you will know exactly how to build a social media business from scratch. Utajua kabisa jinsi ya kutengeneza biashara yako kuanzia sifuri, hata kama hauna mtaji, hauna experience au hauna bidhaa ya kuuza. Sasa kabla sija dive into haya mambo, lazima nikuelezee mimi ni nani na hii story ilianza vipi. Vyote vilianza 2018. Okay? Mimi naitwa Elius Kamuhangire. Ni mwanzilishi wa Zirim Marketing Partners. Na kupitia Zirim Digital tunasaidia wafanyabiashara kuongeza mauzo na kupata wateja kwa kutumia mitandao ya kijamii. Lakini pia tunawafundisha, tunawapitisha kwenye mafunzo ambayo yanaweza kaongezea ujuzi juu ya jinsi ya kuhudumia wateja, jinsi ya kutumia mitandao na hizi teknolojia kuongeza mauzo. Kwa maana hiyo nimekuwa karibu sana na watu ambao wameanzisha biashara nyingi bila mitaji, Lakini pia mwenyewe siku inject pesa yoyote, japokuwa nilikuwa nayo, ila kwenye kutengeneza hii biashara sija inject pesa ya maana kwamba nimewekeza hii pesa kwenye biashara yangu kukuza biashara yangu. Hapana. Na ndio maana nakwambia hii yote ilianza mwaka 2018. Nilipata nafasi kwenda chuo SUA. Dada yangu yeye alikuwa ana graduate college hiyo hiyo, chuo kile kile SUA, alikuwa yeye anamaliza degree ya human nutrition. Mimi nilikuwa mwaka wa kwanza, yeye ameajiriwa kwenye NGO fulani, alikuwa ameajiriwa kuna kampuni fulani, kuna NGO fulani alikuwa ameajiriwa. Tena alikuwa ameajiriwa kama kiongozi mzuri tu. Akaacha kazi kwa sababu alikuwa labda ndo kaanza kazi, halipwi vizuri, vitu kama hizo, pamoja na sababu nyingine. Na mwisho wa siku akaolewa na akawa mjamzito. Kwa hiyo hana kazi, hana mtaji, hana support yoyote. Ni yeye, familia yake na kisimu chake. Kwa hiyo hapo hapo ulipo, yeye ndipo alipokuwa. Kwa kuwa alikuwa na elimu fulani, kwa kuwa alikuwa na ujuzi fulani ambao ni elimu ya lishe, akaanzisha biashara kwenye Instagram ya kushauri wajawazito kuhusu lishe. Mimi hapo nilikuwa chuo mwaka wa kwanza, actually nilikuwa mwaka wa pili hapo. Nilikuwa nasoma Bachelor of Science in Agricultural Economics and Agribusiness. Kwa wewe ambaye upo kama mimi, inabidi nikuelezee kwamba hii ni degree inayohusu uchumi kilimo na kilimo biashara. Kwa hiyo mle mle ndani wakati nasoma chuo nilikuwa pia nasoma marketing, nilikuwa najifunza pia marketing. Na uzuri ni kwamba course niliyosoma mimi ilikuwa inanifundisha pia kitu tunakiita service marketing, uwezo wa kutangaza biashara za huduma. Kwa hiyo nikajifunza vitu vingine, nikajifunza jinsi ya kutumia Canva, kutengeneza logo, kutengeneza content pamoja na mambo mengine. Hapo nikiwa bado chuo mwaka wa pili. Na kwa kuwa nilikuwa najua kufanya hivi vitu, nikaanza na mimi kutafuta wateja pale pale chuo ambao wana biashara, niwafundishe jinsi ya kutengeneza content, kutengeneza poster, kutengeneza vitu kama hizo, logo. Wengine wakawa wananitafuta mimi ndio niwatengenezee. Sasa nataka nirudi kwenye ile biashara ya dada yangu ambayo nakuelezea. Ile biashara yake ya ushauri kwa wajawazito, ndani ya miaka 6 mpaka mwaka jana 2024, mpaka 2024, mpaka mwaka 2024 Mei mwezi wa 5 tulikuwa tumekusanya followers 40,000. Ina maana kila mwaka tulikuwa tunakusanya followers 6,700 peke yake. Yaani kila mwaka umeisha, mwaka mzima tumekusanya followers 6,700. Sasa hawa followers sio wachache, ni followers wengi. Lakini nataka nikuelezee jambo hapa. Mwaka 2021 nilimaliza chuo, nikapata nafasi kwenda Marekani kufanya kazi. Kwa hiyo nikawa nimeajiriwa, na kule nilipokuwa nimeajiriwa nilikuwa nalipwa hela nzuri, almost kama milioni 100 kwa mwaka. Kule waga wanataja hivyo hela kwa mwaka. Mkataba ulivyoisha, nikaamua nijifunze kule kule digital marketing. Nikawa pale pale nafanya kazi kwenye ma restaurant, lakini pia nawasaidia kutengeneza matangazo ya kuweka kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hizo. Kwa hiyo bado nilikuwa natengeneza kama zaidi ya milioni 100. Lakini sasa nilikuwa natamani nirudi Tanzania kwa sababu Tanzania ni nyumbani. Nikaanza kuogopa kurudi Tanzania kwa sababu hakuna sehemu ambayo nitaenda nikaajiriwa nilipwe milioni 100 kwa mwaka. Japokuwa nina vyeti vya digital marketing, nina vyeti vya vitakavyonisaidia na hii experience yote, lakini bado nilikuwa naona nikiajiriwa sehemu nitakuja kulipwa 200,000, 300,000, 500,000, sana sana milioni 1, milioni 2. Ila ambayo kipindi hicho nilikuwa naiona ni ndogo. Mpaka sasa hivi bado naiona ni ndogo. Nisikudanganye. Kwanza nilidhani mimi ninahitaji mtaji mkubwa. Nilidhani ninahitaji followers wengi. Nilidhani ninahitaji kujulikana kwanza ndo niweze kutengeneza hii biashara. Hivi vyote havikuwa sahihi. Na hiyo imani ya kwamba nahitaji nijulikane kwanza, nahitaji niwe na mtaji mkubwa, ilinichelewesha kwanza. Lakini bado nilianza. Sasa nikaamua na mimi kuanza kutumia mitandao ya kijamii kuwashauri wafanyabiashara kuhusu matumizi ya mitandao ya kijamii, kuanzisha biashara kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nikawa kazi yangu mimi, kwa kuwa hii kitu najua kukifanya, nikawa kazi yangu ni kufanya utafiti na kustrategize, yani kutengeneza mbinu. Yani mtu ananipigia simu ananiambia sasa nataka nipate wateja wa aina fulani, nafanyaje fanyaje kuwapata? Ni post content ya aina fulani. Namwambia hapana, hizo content hazitowavutia hao watu. Hao watu kwanza hawapo huo mtandao. Inabidi ufanye hiki, ufanye kile, tunachora plan, anaitumia, anapata mafanikio kwenye biashara yake.
Lakini pia kazi yangu ilikuwa ni kushauri aina za content za kutumia, mifumo ya kutumia kuongeza mauzo kwenye biashara na mambo kama hayo. Kwa hiyo wafanyabiashara wakawa wanabook appointment kwangu. Sawa. Unakuta lisaa wananilipa labda dola 49, tunakaa tunapanga strategy, tunachora kabisa, tunajua okay, mwisho wa siku. Kwa mfano ukiangalia documents, baadhi ya documents ambazo niko nazo hapa, hizi ni strategy documents, nyingine ni storytelling documents kwa ajili ya wateja wangu. Sasa unategemea unakuta mfanyabiashara yeye anahitaji kujulikana, anahitaji kujenga brand yake, kufanya brand awareness. Kwa hiyo tunatengeneza mbinu special kwa ajili ya brand awareness. Hiyo ni tofauti na mtu ambaye anataka kutengeneza mbinu kwa ajili ya kuongeza mauzo. Hii ni tofauti na mbinu ya mtu ya kuongeza followers. Hawa watu ni watu wanahitaji mbinu tofauti kupata hayo matokeo. Lakini turudi kwa dada yangu kwanza. Nilivyorudi Tanzania Mei mwaka 2024, tukaanza upya kutengeneza mbinu ya kutangaza biashara yake. Kumbuka alikuwa na followers 40,000 na hii hapa ndo account yake. Huu ndo muda ambao tulianza sasa kufanya kazi professional, kwamba ananilipa mimi kufanya kazi naye. Mwanzoni nilikuwa namfundisha vitu, lakini alikuwa anafanya kwa sababu ni dada yangu. Lakini hapa sasa tukasema tuanze biashara sasa. Yeye ananilipa kwa kazi ninayoifanya ya kumshauri. Tukakaa chini tukatengeneza strategy, akaanza kuifuata. Mwaka 2024 mwezi wa 5. Nataka ukumbuke vizuri hapo. Kumbuka kila mwaka nyuma ilikuwa ni anaongeza followers 6,700, 6,700. Yaani ndani ya miaka 6 alikuwa amekusanya followers 40,000 ndani ya miaka 6. Kwa hiyo tulivyokaa chini tukatengeneza mbinu na akaifanyia kazi kwa ushauri kidogo tu na mabadiliko makubwa kwenye biashara yake. Ndani ya miezi 5, 5 months. Yaani kutoka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 10. Sasa hivi ana followers 77,000 kwenye account yake ya Instagram. Ana followers 77.3 na kila siku anaongeza almost followers 200, 300, 500, 200, 300, 500 kwenye account yake bila kutumia matangazo ya kulipia. Na anatumia tu content ambazo nimemfundisha na tunaenda kujifunza leo kwenye hii video. Sasa hili ni ongezeko la hadi asilimia 552 kwa mwaka ukilinganisha na miaka iliyopita. Mimi binafsi sasa hivi napata mpaka wateja 7 wanafunzi wa kuingia kwenye program zangu, ambapo kwenye moja ya program yangu ndogo kuliko zote ninayouza kwenye mitandao ya kijamii nahisi ni kama shilingi 150,000 hivi. Tumeweka 100,000, lakini ni 150,000 kwa mwezi. Tumepandisha bei sasa hivi. Bila matangazo ya kulipia. Ni content tu kuwepo kwenye mitandao ya kijamii, watu wanatafuta, wanaingia kwenye madarasa, wanalipia wanafunzi mpaka 7 kwa siku. Na hii nakuelezea ili ujue kabisa sio kwamba hii kitu inawezekana kwangu peke yangu. Sina kitu special ambacho niko nacho. Hata wewe unaweza ukafanya. Na nitakuonyesha hivi punde kwamba sio kama mimi nina kitu chochote special mpaka napata wateja natengeneza labda 700,000 kwa siku. Hapana, hata wewe inawezekana. Mwaka 2024 nimetengeneza zaidi ya mshahara wangu niliokuwa natengeneza Marekani kwa mwaka. Sawa, na lengo langu mimi obviously ni kuwa milionea. Kama jinsi ambavyo vijana wengine wana hizo ndoto, lakini mimi natamani niwe milionea. Kwa hiyo sijaweka nguvu nyingi wala pesa kwenye kutengeneza matangazo ya kulipia au kutangaza biashara yangu kwenye Instagram. Labda nianze sasa hivi. Labda nikiamua sasa nianze sasa hivi kwa jinsi ambavyo hii program imeanza kuleta mafanikio, vitu ninavyofundisha vinavyowasaidia watu, ili niongeze tena followers, niongeze wateja na vitu kama hizo. So hapa nilipo. Ndo ofisini kwangu. Na kupitia mafanikio ya biashara ya lishe ya dada yangu ile ambayo nimekuonesha mwanzo, peke yake ile pale peke yake nimepata wateja wengi wafanya biashara wakitaka niwasaidie kuwachorea strategy, kuwatengenezea mbinu na kuwafundisha jinsi ya kutangaza biashara zao kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye Facebook. Sasa hivi nina followers 7,000 peke yake. Wakati naanza hii kazi nilikuwa na followers 3,000. Sasa hivi na followers 7,000. Lakini mpaka sasa nafundisha zaidi ya wafanyabiashara 40 kwa mwezi, na wote mafanikio yao yamekuwa makubwa. Kila baada ya miezi mitatu nakuja kupima na angalia, okay, huyu amepata mabadiliko kiasi kikubwa sana kwenye biashara yake. Wengi ni wahitimu wa vyuo wanajaribu kuanzisha biashara kwa kutumia degree zao, na wengine ni vijana wenye vipaji au wafanyabiashara wanaotaka kutengeneza pesa kwenye mitandao ya kijamii au kuongeza wateja kwa kutengeneza content au kuwa influencers. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye chochote kile unachotaka kukifanya, unaweza ukatengeneza biashara kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa wengi wanakuja kwenye sessions za private, labda kama huyu analipia session ya private, anakuja ofisini, tunakaa chini, tunatengeneza strategy yake. Wengine ni makampuni wananiita kufundisha wafanyakazi wao jinsi ya kufanya customer care na kuwapa mbinu za kukuza uhusiano wao na wateja wao. Sasa kwenye hii training ambayo tupo leo, naenda kufundisha kila kitu ambacho unahitaji kufanya kuanzisha, kama hauna biashara sasa, kuanzisha biashara yako mtandaoni bure. Kwa hiyo kama una biashara pia unaenda kujifunza jinsi ya kutangaza hiyo biashara yako kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo andaa akili yako, ondoa distractions hapo ulipo. Kama upo sehemu ambayo labda kuna makelele, nenda chumbani, angalia hii video vyovyote, kama itakuwa fupi itakuwa ndefu sijui, lakini nataka ukae kwa umakini usikilize kila kitu ambacho tunaenda kukizungumzia. Alright? Okay. Sasa lengo la hii training, objective ya hii training ni kukuonesha siri kubwa tatu za hii blueprint, hii mbinu ambayo tunatumia kujenga biashara kwenye mitandao ya kijamii ambayo itakusaidia wewe kufanikiwa smoothly na permanently kutengeneza biashara kwenye mitandao ya kijamii hata kama hauna pesa ya kutumia matangazo ya kulipia, hata kama hauna mtaji, hata kama hauna hela ya kumlipa influencer kutangazia biashara yako. Na hizi siri kubwa tatu zipo kwenye hivi vitu vitatu tunavyoenda kuvizungumzia. Cha kwanza ni foundation. Foundation ni kama msingi wa biashara, vitu ambavyo inabidi uviandae kabla hujakurupuka kwenda kutangaza biashara yako. Na humu ndani tunaenda kujifunza how to identify your unique strength, au kuchagua kundi la wateja ambao unaenda kuwahudumia, niche yako, pamoja na audience, watu ambao wanaenda kuwa followers wako. Hivi ni vitu vitatu tofauti. Sawa. Kitu cha pili ni system. Jinsi ya kutengeneza content ambazo zinakujengea trust, zinakufanya watu wakuamini na zinavutia followers. Hiyo ni system ambayo itakuwa very unique kwako wewe peke yako. Kwa hiyo utajifunza jinsi ya kuitengeneza kwa ajili ya biashara yako. Na cha tatu ni monetization, jinsi ya kutengeneza pesa au jinsi ya kubadilisha watu waliokufollow kama followers waweze kuwa wateja wanaolipia. Okay? Sawa. Basi let's go. Let's start this thing. Siri ya kwanza ni hiyo foundation. Sasa wakati unawaza foundation, nataka ufikirie, think of a great person ambaye unamfahamu. Mfikirie mtu mkubwa yeyote unayemfahamu ambaye labda ni kama role model wako. Yeyote yule. Mimi nitamfikiria Diamond Platnumz ambaye ni Nasibu Abdul, au utamfikiria Magufuli, JPM na vitu kama hizo. All of these people, hawa watu wote, they had something unique. They have something unique. Wana kitu ambacho ni unique kabisa. Something ambacho kinawafanya tofauti na watu wengine. Mfano, ukimwaza Nasibu Abdul, utawaza music creativity, ubunifu wa kimuziki, uwezo wake wa kudance, fashion. Hivi vitu vyote vinamtengeneza Diamond Platnumz ambaye ni Simba. Japokuwa ana changamoto labda kwenye kuongea Kiingereza. Japokuwa Kiingereza chake kina wasiwasi, marafiki zake huko utasikia wamezinguana naye, mara sijui ni vitu tofauti tofauti. Japokuwa hivyo vitu vyote vipo, lakini hakuna anayejali kuhusu hivyo vitu ambavyo ni kama changamoto kwa kama weaknesses. Hakuna mtu anayevijali. Kitu ambacho tunakijali ni music creativity alionayo, sawa, uwezo wake wa kudance, fashion, hivi vitu vyote ndo sisi tunajali. Ina maana hivi vitu vyote, sio Kiingereza, sio ana Kiingereza kizuri, hakuna anayejali, hakuna anayejali. Kitu ambacho tunajali pekee ni huyu simba wake sasa, ile creative usimba wake ule, ile creativity yake kwenye muziki, ubunifu wake kwenye muziki, uwezo wake wa kudance, fashion. Sasa haya maeneo ambayo watu wanayapenda kuhusu Mondi yanaweza ikawa sio yale yale ambayo watu wanapenda kuhusu wewe, lakini yapo maeneo kwenye maisha yako ambayo watu wanayapenda kuhusu wewe. Hapa ndipo tunapoanzia hii biashara. Hata kama unaenda kuuza nguo, unaenda kutafuta bidhaa China, unaenda kuuza vitu Kariakoo, haijalishi. Hivi vitu vichache ambavyo tunaenda kuviangalia, tunavizungumzia hapa. Hivi vitu vichache kuhusu wewe ambavyo ni kama simba wako, ni kama vitu ambavyo ni Diamond Platnumz, ambavyo ni wewe. Ndio vitu ambavyo tunaenda kuanzia biashara pale. Okay? This is very very important. Kwa sababu ukimwangalia huyu jamaa, Na huyu jamaa wanaweza kuwa wanaonekana ni watu wawili tofauti. Huyu huwezi kuamini, huyu ndio mtu ambaye anaonekana ni mcha Mungu, mpole kabisa, mtulivu, anaweza akakusikiliza. Ukimwangalia huyu jamaa unaweza kusema, "Hey, huyu jamaa kabisa ni mnyama kabisa yani. Ni hatari, cheki alivyovaa, cheki koti lilivyong'aa pale. Cheki kiatu kile pale amekitia na jinsi amechomekea, amevaa simple kichizi. Alafu ana haya madude yake haya ya nini zile hizi na nini za kwenye meno, miwani ametia, amekaa tofauti kabisa na huyu mtu. Huyu sasa ni Nasibu Abdul. Huyu hapa ni Nasibu Abdul. Huyu hapa ni Diamond Platnumz. Huyu ni Simba huyu. Huyu hapa ni Nasibu Abdul. Hawa wote ni mtu mmoja, lakini aliyeleta mafanikio kwenye biashara yake sio Nasibu Abdul. Sote tunajua kabisa huyu Nasibu Abdul sio mtu aliyeleta haya mafanikio kwa hii entity ambayo tunaita Diamond Platnumz. Diamond Platnumz yule Simba yule ndo alileta haya mafanikio. Nasibu Abdul amekuwepo kusupport. Kumbuka, huhitaji kuwa influencer. You don't need to be an influencer. You don't need to be a musician au followers wengi kufanikiwa. Na uhitaji kufikia mafanikio ambayo anayahisi huyu Mondi mpaka eti ufikie haya mafanikio yake. Hapana. Sasa kuna vitu muhimu vya kufanya hapa. Najua unajiuliza, nafanyaje? Kuna vitu muhimu vya kufanya hapa. Cha kwanza, how to identify your Simba. Yule simba wako jinsi ya kujua ile unique strength yako ni ipi. Cha kwanza, angalia ujuzi wako. Mfano, ukimwangalia Karen, yeye aliangalia, yeye ana degree ya nutrition, ana ujuzi wa lishe. Pale ndipo alipoanzia kwenye ujuzi wake wa lishe. Labda ni kitu ambacho ameendea shule kukisoma, au labda wewe una experience, labda unajua jinsi ya kuandika essay, labda unajua jinsi ya kuimba, labda unajua jinsi ya kufanya presentation kama hivi, labda unajua jinsi ya kufundisha. Vitu vidogo vidogo ambavyo watu wengine wanahisi kwamba wewe ni noma kwenye vile skills, lazima uvijue kuhusu wewe, na usiniambie kwamba hauna. Utanikosea sana. Utanikosea sana. Kila mtu yuko navyo hivyo vitu. Labda wewe uko noma, wewe ni noma kwenye hesabu, labda wewe ni unajua kuendesha gari. Hivyo vitu vyote andika list. Kwa mfano juzi, actually nikikuonyesha list ya vitu ambavyo niliandika kuhusu mimi wakati naanza. Sawa. Angalia hivi vitu vyote. Si utaona, ngoja nisogeze hapa. Hivi vitu vyote nimeandika ambavyo labda ni noma kwangu. Nikaja hapa nikaangalia vitu ambavyo labda ni actually hivi hapa ndo mimi ni noma. Hivi vitu ndo changamoto. Hivi vitu ndo changamoto. Hakuna binadamu mkamilifu, kila mtu anavyo. Alafu kuna hivi vitu ambavyo ni malengo. So, si unaona hapo? Kwa hiyo kaa chini, jichambue, angalia skills zako ni zipi. Wewe unajua nini? Kitu labda umekisomea au kitu ambacho una experience nacho, umefanya kazi sehemu ulikuwa unakifanya sana. Hivi vitu vitatusaidia sana. Cha pili, angalia mission yako. Sasa mission yako ni kitu unachotaka kufanya, kitu unachotaka kutumia ujuzi huo kufanya. Kwa mfano, Karen yeye aliamua atumie ujuzi wake kufanya pregnancy nutrition, kutoa elimu ya lishe kwa wajawazito. Ndio mission yake. Ukishamaliza hapo, angalia values zako sasa. Values ni jinsi ambavyo utafanya mambo. Sawa? Kwa mfano mimi value zangu au tuseme values za Karen ni elimu, kutoa elimu, kuelimisha watu. Kingine ni maternal community support na empowerment, kuempower wajawazito, kwa sababu kwa mfano ukiangalia Vanessa Mdee, moja kati ya stori zake ambazo waga anasema ni kwamba baada ya kuwa mjamzito na kupata watoto, kuna muda alipitia depression. Ile depression mwanamke akishajifungua waga kuna aina fulani ya depression wanaita postnatal depression nahisi. Ile depression waga inawaandama kweli wanawake wakishajifungua. Sasa yeye akaona okay, jinsi ya kuwasaidia wanawake ni kuwatengenezea community support. Hiyo ndo value aliotumia kutengeneza biashara yake. Sawa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tukivitengeneza pamoja tutapata yule simba wako. Tutapata yule simba wako na ni muhimu sana uvifanye. Hata kama unauza viatu, hata kama unauza nguo, hata kama unafundisha watu jinsi ya kutunza pesa. Wapo watu kwenye mitandao ya kijamii wanafundisha mambo ya finance. Labda wewe ni kama mimi unafanya marketing, unafundisha watu jinsi ya kutangaza biashara zao. Sawa? Lazima tuanzie hapa kwa sababu hivi vitu ndo vitakusaidia wewe hapo uweze kufanikiwa. Na vitakusaidia wewe usiweze kuwa na ushindani kule nje.
Ndio maana Mondi na Alikiba wote wanajua kuimba. Tena I can argue kwamba Alikiba ana kipaji kikubwa sana cha kuimba kuliko Mondi. Lakini ile fact kwamba Mondi ana hii yule simba wake, ile uniqueness, hivi vitu ambavyo tunavizungumzia hapa ndio vinamfanya awe tofauti, ndio vinamfanya amzidi Alikiba kwa upande wake. Of course na Alikiba naye ni noma na vitu vyake, lakini hapa tunamwongelea sasa Mondi na nimetoa mfano. Alright? Hicho ni kitu cha kwanza cha kufanya. Kitu cha pili, sasa hivi vitu waga nafanya hata mteja wangu anavyokuja tukae chini. Wananilipa watu wanalipia, wengine wanalipia 447,000 kuja kwa ajili ya hii consultation ya kukaa chini dakika 45 kutengeneza mbinu yao. Sawa. Kwa hiyo ukija hivi ndivyo tutafanya, na ninakuelezea hapa ili kama unaweza uvifanye mwenyewe au ukihitaji msaada wangu unaweza, lakini hapa ndo tutakapofanya. Na kila mfanyabiashara lazima tuanzie hapa. Sawa. Kitu cha pili, lazima tu understand mteja, tumuelewe mteja. Who is your target customer? Unataka nani awe mteja wako? Sawa. Unataka nani awe mteja wako? Sasa hapa kwenye kumuelewa mteja, Instagram Insights waga zinasaidia. Ukienda kwenye account yako ya Instagram, ukienda kwenye Insights, Instagram itakuelezea mteja wako ni nani, anakaa wapi, ana umri gani na vitu kama hizo. Inasaidia especially kama tayari una biashara na unapata wateja kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Ina maana ushakuwa na uhakika kwamba data utakazopata kwenye mitandao kwenye Instagram yako ni za uhakika. Lakini pia unaweza ukatumia TikTok Trends. Sawa, unaweza ukatumia TikTok Trends au unaweza ukaangalia aina ya mteja ambaye unataka kama tayari umeshapanga biashara ya kufanya. Kwa mfano ukiamua labda unataka uuze labda suti, unajua kabisa okay, unauzia suti wanawake, wanaume. Kama ni wanaume ushachagua kichwani kwamba okay, mteja wangu mimi atakuwa ni mwanaume. Sasa ina maana ukienda kwenye mitandao ya kijamii, mtu ambaye sio mteja wako akikutafuta alafu akawa hana uwezo wa kununua, hautoenda na njaa kwamba hey, ngoja nimchukue huyu. Hapana, sio mteja wako. Kama ana pesa ya kununua, sawa, amekulipa na umemsaidia, lakini hautokuwa unaweza ukafungwa na kutokuwa na pesa au kuhitaji pesa ili umhudumie mteja, kwa sababu lengo lako ni kuhudumia aina fulani ya mteja. Sasa najua unaweza ukaniuliza Mark Benvix, kwa nini sitafute wateja wengi nikawapata? Hapana, hapana. Biashara kwenye mitandao ya kijamii haifanyi kazi hivyo. Labda ukitaka ukianzisha ukiwa na dukani Kariakoo, ukiwa na duka Kariakoo, wateja wengi watakufuata wowote wale bila wewe kuchagua, wateja wengi watakuja. Kama una duka labda hapo kwa Mangi, kama wewe ni Mangi, watu wengi wote ambao wapo karibu na wewe watakuja. Lakini kwenye mitandao ya kijamii ni tofauti kabisa. Usipofanya hivyo, usipochagua aina yako ya mteja na kujua huyu mteja unamfikishia vipi ujumbe kwamba unamletea hii bidhaa na unaweza ukamsaidia, hautompata. Kwa hiyo unaweza ukaangalia pia watu ambao wewe unataka uwahudumie. Je, unataka uhudumie wanafunzi? Kama ni wanafunzi basi. Unataka uhudumie wanawake wajawazito kama huyu, basi utajua kabisa ni wanawake wajawazito. Ina maana akitokea mwanaume ambaye yupo huko akaja akasema kwamba kazi unayoifanya sio nzuri, au kuna wateja, au labda kitu ulichokisema ni uongo, hautojali. Mtu asipopenda content yako ambaye sio mteja wako, hautojali, kwa sababu huyo mtu sio mteja wako. Sawa. Ndio maana Diamond Platnumz akipata maneno ya watu kufanya nini, hawezi kujali. Hawezi kujali. Na ni mara nyingi utakuta anasemwa. Anasema kwa sababu aina yake ya mteja ambaye anataka am motivate, am inspire. Sio huyu mteja ambaye anamsema vibaya. Ni mtu ambaye atamwamini kabisa. Hiyo aina moja ya mteja ndo tunayoitaka. Sawa. Aya, cha tatu, kwa hiyo na wewe fanya hivyo. Cha tatu, umuhimu wa kuwa na clear digital brand identity. Na nikiongelea brand identity namaanisha how do you want people to notice you? Unataka watu wakujue vipi, wakufahamu, wakiona tu mtandao wajue ni wewe. Na nikiongelea hiki namaanisha vitu vifuatavyo. Kwa mfano, ukiangalia hii post hii, ukiangalia hii picha hii, unafikiria nini? Ukiona hii nyekundu hii hapa, unajua kabisa okay, hii ni Vodacom. Sawa? Ukiona unajua kabisa hii ni account ya Vodacom. Kwa nini? Kwa sababu ya jinsi ambavyo wamechagua rangi zao, wametengeneza brand yao, unajua kabisa okay, this is Vodacom Tanzania. Sawa? Now, ukiona hii nyingine hapa chini, sometimes kuna watu tena wanamuiga Millard Ayo. Unajua kabisa huyu ni Millard Ayo. Ukiona pita Instagram ukaona, we, hiki kitu ni nini? Ukiona kitu kama hiki unajua, hey, huyu ni Millard Ayo tayari. Na kuna watu wengine tena wamekopi hii, wametengeneza kopi za namna hii.
Sasa hiyo wametengeneza ili waweze kutembea na jina na brand ya Millard Ayo ili wapate umaarufu kutokana na brand ambayo Millard Ayo tayari ashatengeneza. Japokuwa wanakosea, ila ni kitu kizuri kwa Millard Ayo kwamba ametengeneza brand ambayo ni strong, kwamba watu wakiona wanamrecognize haraka, wanamfikiria yeye kwanza, anakaa vichwani mwa watu regardless. Kitu kingine ni hii hapa. Ukiona hivi, sawa? Ukiona hivi unajua hii ni Pepsi. Sawa? Ukiona hizi rangi za blue, hizi font ndefu hizi na au hii logo, unajua kabisa huyu ni Pepsi. Na siongelei tu brand kubwa peke yake, makampuni makubwa, naongelea hata watu. Ukiona hii kitu unajua kabisa huyu ni Eliud, kwa jinsi ambavyo waga anavaa kwenye content zake. Lakini pia hii picha nilotumia, sijatumia ile picha ambayo amevaa kile kinguo chake kingine, lakini hivi ndivyo tunavyoongelea. Kwa hiyo hiyo ni jinsi ambavyo unataka watu wakuone, jinsi ambavyo unataka watu wakuone na wakukumbuke. Kwa hiyo lazima tukae chini ujiulize ni jinsi gani ambavyo unataka watu wakuone ili ukumbukike kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wengi ambao wanafanya biashara wewe ambayo unaifanya. Kwa hiyo lazima tuwe na namna ambayo watu wakiona content zetu wanatukumbuka, au wakiona hata content zetu kwa mbali wakasikia sauti yetu wajue ni sisi, wajue ni wewe. Lazima utengeneze hicho kitu. Ndio maana kuna wafanyabiashara wengi au wateja wengi au content creators wengi, unakuta kuna maneno fulani wanayotumia ambayo ni kwenye kila content wanayotumia ili wakumbukike. Mtu akisikia hayo maneno au hayo maneno ya kitrend, wao wa trend kwa kutumia hiyo wave ya kitu walichokianzisha wao. Hapo na hii si umenielewa? Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyotengeneza brand identity. Sasa mara nyingi wafanyabiashara tunavyoelezea kuhusu kutengeneza brand identity, wana overthink, wanajiuliza nifanyeje, nitengeneze logo, nifanye nini? Sikiliza, do not overthink this. Unaweza ukaadjust huko mbeleni, lakini nataka uielewe hii ili ukianza nayo uichukue hata mwaka, miaka miwili, mitatu bila kuibadilisha. Kwa hiyo chagua kitu. Hata kama ikitokea haujachagua ni sawa, lakini ni muhimu sana ukiwa na kitu ambacho kinakutofautisha. Sawa. Alright. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Huyu ni mmoja kati ya partners wangu, kati ya wateja wangu, kati ya wanafunzi wangu. Alright? Watu ambao ninawashauri. Yeye unahisi kwamba amefikiria sana kuhusu content anazotengeneza. Alichoamua ni ametengeneza cha kwanza hiki, akachagua mteja wake, basi akaanza kutengeneza content. Sasa kwenye visual identity, of course ana logo yake ya biashara yake na vitu kama hizo, lakini hajafikiria sana, hajaumiza, hajajitesa sana kama jinsi ambavyo wafanyabiashara wengi wanafanya. Wanachukua muda mrefu ku overthink. Au niweke hivi, au nivae hivi, au niwe na muonekano, au sauti yangu iwe hivi, au hivyo vyote havijalishi. Don't overthink it. Okay? Na nitakuelezea zaidi kuhusu huyu jamaa hivi punde. Yeye ni suit creator, anatengeneza suit. Lakini pia ni statistician. Kwa hiyo naye anafanya consultation, anashauri watu kuhusu mavazi na vitu kama hizo. Kwa hiyo hata wewe nitakuelezea hivi punde. Wakati huyu jamaa tunaanza kufanya kazi, alikuwa na followers 9,000 ndani ya miezi mitatu. Ndani ya miezi mitatu ametengeneza followers 40,000. Na maana kila mwezi alikuwa anatengeneza followers 10,000, 10,000, 10,000, 10,000 kila mwezi. Sawa. Kwa kufuata tu hizi principles ambazo tumezizungumzia hapa za kutengeneza simba wako. Sawa. Kutengeneza ile kuangalia, okay, wewe ni nani na vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya kuliko hata watu wengine. Sawa. Wewe ni noma kwenye nini? Mission yako ni nini? Values zako ni zipi? Ukimuelewa mteja na ukatengeneza visual identity, basi unaweza kuanza kutengeneza content. Now, kwa hiyo vitu muhimu vya kufanya, tengeneza simba wako kama Mr. Code hapa alivyofanya. Yeye ni fashion genius. Sawa. Lakini pia ni mcheshi. Chagua niche. Yeye amechagua suit. Sawa. Huyu Mr. Code amechagua suit. Kitu cha tatu, amechagua anataka kutengeneza vipi, chagua unataka kuonekana vipi kwenye mitandao ya kijamii. Yeye amechagua authenticity, kuwa halisi alivyo, kuwa mcheshi, kuwa funny, lakini pia na kutengeneza tribal provocative reference stuff. Kuna baadhi ya vichekesho vyake waga anavitengeneza ambavyo vinamfanya anayeviona akumbuke. Sawa. Hivyo ndivyo tunavyotengeneza biashara kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sikiliza. Hata kama unauza nguo Kariakoo, hii ndo mbinu ambayo itakuongezea mauzo kuliko hizi mbinu za kupost kila siku bila direction. Okay? Nasisitiza. Hii mbinu ndio kuelezea hapa. Hivi vitu tulivyovitengeneza hapa ni muhimu sana kuliko mtu mwenye bajeti ya shilingi milioni 10 Kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kurusha matangazo. Sawa. Haya matokeo yote, followers 48,000 tuliowapata ndani ya miezi mitatu, hatujatumia hata shilingi moja, hata shilingi hiyo kwenye matangazo ya kulipia. Hatujatumia hata shilingi moja kwenye matangazo ya kulipia na tumepata hayo matokeo. Kwa hiyo ninachokuelezea hapa, tafadhali kifanyie kazi. Kifanyie kazi. Okay? Alright. Basi tuendelee. Sasa now you have discovered simba wako, ushamchagua sasa simba wako ni nani. Let's talk about kubadilisha ile strength yako, kubadilisha yule simba wako, kubadilisha hicho kitu ulichokitengeneza, mission yako, vision yako, vile vitu ulivyovitengeneza kuwa content ambazo zina attract followers. Bado hatujaanza kutengeneza content hapa. Unaweza kutengeneza content, lakini sasa ndo tunaenda kujiuliza content gani za kutengeneza ili uweze kuwavutia wateja wako kwenye mitandao ya kijamii. Okay? Alright. Sasa the system. Siri ya pili ni the system. Hapa tunajifunza kutengeneza content ambazo zinabadilisha followers kuwa wateja. Na nataka uzingatie kwamba you don't need to post every day to go viral on social media. Sawa? Uhitaji kupost kila siku kwenye mitandao ya kijamii kila siku au kwenda viral ili kutengeneza uwepo wako mzuri kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wanataka watengeneze content za kwenda viral. Sio lazima uende viral. Wengine wanataka watengeneze, wanahisi kwamba lazima utengeneze content kila siku. Sio kweli. Nataka ufikirie content kama muziki. Okay? Nataka ufikirie content kama muziki. Ukitoa nyimbo nyingi, kuna uwezekano wa moja wapo ya hizo content kuwa benga na kwenda viral, si ndio? Kama kipindi kile mwaka 2018, 16, 16 nahisi. Kipindi kile Aslay alivyotoa zile nyimbo zake, alikuwa kila baada ya siku mbili na siku tatu alikuwa anatoa nyimbo. Na sasa sio zote zilijulikana, lakini kuna nyimbo nyingi mle ndani kama 3 5 ambazo zilienda viral, watu walianza kuzipenda. Sawa? Ile Mhudumu, sijui ile Mama, sijui kuna nyimbo nyingi fulani. Kwa hiyo ukitoa nyimbo nyingi, kuna uwezekano wa moja wapo wa hizo nyimbo kuwa benga, kuwa kwenda viral. Sasa usitengeneze content kwa kutaka zote ziende viral. Focus kwenye kutengeneza content ambazo zinakuwa na faida au impact au na ujumbe fulani kwa watu ambao wanataka wazione. Unataka ziwe na impact kwenye biashara yako kwa muda mrefu na kwenye vichwa vya wateja wako. Unataka mteja wako akisikiliza hii nyimbo, akasikiliza kila neno, akumbuke nini. Sawa. Hicho ni kitu muhimu cha kuzingatia. Cha tatu, content zina moja kati ya hizi kazi. Kila content unayotengeneza ina moja kati ya hizi kazi tatu. Na ya kwanza ni kukujengea uaminifu. Sawa? Hiyo ni ya kwanza. Kutengeneza content zinakuwa na moja kati ya hizi kazi tatu. Nataka unisikize kwa makini hapa. Cha kwanza, kujenga uaminifu. Tengeneza content, unatengeneza hii content ili ujenge uaminifu, na nitakuelezea kwa nini inabidi tutengeneze content zinazojenga uaminifu. Cha pili, kutengeneza content ambazo zinakuleta karibu na watu ambao wanaweza kukupa pesa au kununua bidhaa zako. Cha tatu, kuna content zako inaweza ikawa content ambayo inawashawishi watu wakupe pesa. Sasa nataka unielewe vitu vya kufanya hapa. Nataka unielewe muhimu. Hizi ndo kazi kubwa tatu za content zako kwenye mitandao ya kijamii. Ukitengeneza content ambazo hazina direction, hazina kitu chochote ambacho zinafanya, hizo content hazitakuwa na impact kwenye biashara yako. Sasa vitu vya kuzingatia, vitu vya kufanya. Cha kwanza, tengeneza aina ya content ambazo zina drive growth, zinakukuzia biashara yako. Kwa hiyo kuna aina tatu ya hizi content ambazo tumeziongelea hapa, ambazo ni evergreen, zitaendelea kufanya kazi kwenye biashara yako. Aina ya kwanza, tengeneza content ambazo zinakupa heshima. Na nimekuelezea hivi kwa sababu watu kisaikolojia huamini watu ambao wanawaheshimu. Sawa? Ili watu wakuamini, inabidi wakuheshimu kwanza. Kwa hiyo tengeneza content ambazo zinakupa heshima. Sawa? Na unaweza ukatengeneza content alafu ukahisi kwamba kweli hii content itafanya watu waniheshimu. Narudi tena, usi overthink, usifikirie hivi vitu. Sawa? Tengeneza content ambazo unahisi okay, hizi content zitanifanya watu waniheshimu. Sawa? Kama unauza bidhaa fulani, unaweza ukajiuliza okay, mtu ambaye angetamani kununua hii bidhaa, Ni kitu gani ambacho nikimuelezea au akisikia kutoka kwangu kitanifanya anisikilize, aniheshimu? Tengeneza hiyo content. Sawa. Kitu cha pili, content ambazo zinaanzisha mazungumzo kati yako wewe na watu wanaokufollow. Sawa. Watu wakisha kufollow inabidi waanze kuwepo na mazungumzo. Yale mazungumzo ndio watakayotoka pale yaje kuwa mauzo, kwa sababu mnavyoanza kuzungumza ndio wanashawishika kununua, ndio wanaanza kushawishika sasa kuja kununua kutoka kwako. Lakini mazungumzo ndio sehemu muhimu ya kwanza. Na content ya aina ya tatu ni content ambazo zinashawishi watu wanunue kitu ambacho unauza, au wakutafute kukupa deal kama labda wewe ni influencer, au wakupe pesa. Hizi ndo aina pekee za content ambazo utakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii zinazofanya kazi. Kama content zako haziko kwenye hayo makundi matatu, ujue hazifanyi kazi yoyote, na wewe unayezipost unapoteza muda. Kwa hiyo hakikisha content zako hizi zinafanya hizi kazi tatu. Sawa. Kwa hiyo jiulize, hii picha nayo post inanisaidia vipi? Inanisaidia vipi? Sawa. Na haimaanishi kwamba ufeki chochote, hapana. Haimaanishi hivyo. Kumbuka huku tushatengeneza simba wetu, tushafanya nini? Kwa hiyo unajua ile strength yako ni strength yako kweli. Hauna haja ya kuonesha weaknesses zako kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu kila mtu ana weaknesses. Lakini strength zako zitakusaidia kuleta karibu na opportunities, na ndio tunachotaka tukifanya. Kitu cha pili, ndani ya dakika unaweza kujiuliza, content zote hizi siwezi kuzitengeneza, sina muda wa kutengeneza content. Sikiliza. Ndani ya dakika 30 unaweza kutengeneza content za wiki nzima au mwezi mzima. Hii kitu kinawezekana. Hii kitu kinawezekana sana. Ngoja nikuoneshe kitu ambacho unaweza ukawa haujui. Nitatumia sasa aina yangu ya content mimi ninazotengeneza. Hii kitu nilikuwa sijapanga kuonesha, but ngoja nikuoneshe. Ukiangalia hapa kwenye screen, yani rudi hapa. Okay. Ukiangalia hizi content, sawa? Ukiangalia hizi content unazoziona hapa, nimezitengeneza ndani ya siku moja. Na hizi ndani ya nusu saa. So unaona hii content, hii video ina sekunde 54, hii ina haya, kuna hii nyingine sasa, kuna hizi nyingine. Unaona hizi zote ni content unazoziona hapa kwenye screen, na zote ni tofauti. Zote hizi ni tofauti. Zote hizi ni tofauti. Sasa leo nimesha post lakini sijazitengeneza leo hizi content. Sawa. Kwa hiyo ninachotaka unielewe ni kwamba unaweza ukatengeneza content nyingi ndani ya muda mfupi, as long as umeelewa hivi vitu ambavyo nimezungumzia hapa. Je, hiyo ni content ya aina gani? Ukishajua ni content ya aina gani, unaweza ukatengeneza content muda wote. Kwa hiyo fanya hivi, tengeneza content calendar. Tengeneza ratiba yako ya kupost kwamba siku fulani na post content fulani, ili ujue lini una post nini. Hicho ni kitu muhimu kwenye biashara. Yaani kama unataka mafanikio kwenye mitandao ya kijamii, jua lini una post nini. Twende kitu cha tatu. Huhitaji kifaa chochote cha bei ghali kutengeneza content. Hizi content zote ninazokuonesha hapa, nimetumia simu yangu. Nimetumia hii simu ambayo unaiona hapa. Sawa. Hii hapa ndio nimetumia. Okay? Kwa hiyo usihisi kwamba labda unahitaji kifaa cha bei ghali kutengeneza content, unahitaji simu kali. Hapana. Hapana. Sawa. Hauhitaji simu kali kutengeneza content. Nikikuonesha video hapa ambayo ngoja nikuoneshe. Juzi nilikuwa vacation. Ngoja nikuoneshe. Unisamee ndugu yangu, nakuonesha vitu private private hapa, lakini sababu wewe ni rafiki yangu mpaka sasa hivi. Nitafanyaje sasa? Okay? So ngoja nikuoneshe. Kuna video moja hapa. Hii video nataka uniambie unahisi video nilitengeneza kwa kutumia simu gani? Okay? Nataka unielezee unadhani hii video nilitengeneza kwa kutumia simu gani? Ngoja nione. Okay. Ngoja nione hapa. Nipe dakika moja. Kuna video nataka nikuoneshe hapa. Hii video hautoamini nikikuelezea nilitumia simu gani kuitengeneza. Okay. Okay. Mimi waga nafunga safari, naenda vacation sehemu ambayo sifahamu. Nalipia hoteli nakaa wiki afu narudi ofisini. Okay? Kwa hiyo hapa nilikuwa Iringa.
Ngoja nikuoneshe. Ngoja nikuoneshe. Hii video jamani, mbona iko mbali? Iko mbali, video iko mbali, iko mbali. Haipasi kuwa mbali bana. Inabidi iwe karibu somewhere hapa. Shwa, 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 shwa. Ndugu yangu. Okay, nipe dakika moja hapa. Hii video nitaipata. Lakini hii video, aha, hii hapa video. Hii hapa. Angalia hii video. Wewe unahisi hii video nilitumia simu gani kuirekodi? Ngoja nione kwanza kama ni yenyewe. Ah, okay, sawa. Ni yenyewe ya. Unahisi nilitumia, unahisi, ngoja tena, ngoja ni play kwenye PC hapa. Ngoja ni play kwenye PC hapa ili unielewe. Maana watu wengine waga wana overthink mambo, wanawaza sana inavyokuja wakati wa kutengeneza content. Wanahisi kwamba unahitaji kamera kali. Mimi nikikuelezea kweli nina kamera, nina Sony, nina kamera Sony, na iPhone 15 na iPhone 12 na hii simu nyingine ambayo bado hatujataja hapa, lakini hii simu sasa ngoja nikuoneshe hapa. Wewe unahisi hii video nilitumia simu gani kuitengeneza? Okay? Angalia iko ina zoom in, ina zoom in. Na nilieditia simu. Nilieditia simu. Na hii video ina dakika 1 na sekunde 24. Alafu nilirekodi tu ili nikuoneshe kwamba sikiliza, hauhitaji simu kali kutengeneza kitu kizuri. Sawa. Kwa hiyo hapa nikiweka muziki kwenye hii video, hii video itakuwa unique kidogo. Check. Inakuwa kabisa content ya ki lifestyle. Sawa. Haya. Sawa. Nataka uiangalie yote. Okay. Simu bado ni simu ile ile, ile ile simu. Sasa nataka uniambie, wewe unahisi nilitumia simu gani? Wewe unahisi nilitumia simu gani? Mtu mwingine anaweza akasema akahisi nimetumia simu kali sana. Japokuwa kwa mtu anayeona anajua kabisa okay, hii simu huyu jamaa akatumia simu ya kawaida, lakini video ni nzuri, content ni nzuri. Ni tena ningeweza kuifupisha, nikaiwekea muziki, content ikavutia zaidi. Nikikuelezea kwamba nimetumia hiki kisimu hapa, hiki kisimu. Hiki kisimu cha Samsung hiki A13, A12 actually. Hii simu nilikuwa nayo toka nikiwa chuo mwaka wa kwanza. Miaka 6 si 7 iliyopita. Sawa. Kwa hiyo my point is hauhitaji kifaa chochote cha bei ghali kutengeneza content. As long as unajua jinsi ya kutengeneza video vizuri, sawa, ukaziedit vizuri kwa kutumia CapCut ambayo ni kifaa cha bure kabisa, ni tool ya bure ipo kwenye simu yako, unaweza ukadownload, ukatumia Canva kutengeneza poster nzuri, sawa, utapata kutengeneza content nzuri na kuvutia wateja wako. Hicho ni kitu cha kwanza muhimu cha kuzingatia. Kitu cha tatu muhimu cha kuzingatia. Ngoja nikupe mfano mmoja. Mteja wangu huyu Mr. Code ambaye haya mambo tunayozungumzia hapa alijifunza akiwa na followers 9,000 mwaka 2024 Septemba. Sasa hivi ukiangalia account yake, of course, sasa hivi followers wanaweza kuwa wameongezeka wakati naangalia hii video. Lakini sasa hivi ana followers zaidi ya 40,000. Na ukiangalia simu aliyokuwa anayotumia kutengeneza hizi video zake hizi ni simu ya kawaida. Yaani ni simu ya kawaida kabisa. Of course sasa hivi ametengeneza pesa kidogo, amenunua simu kali. Lakini hizi content zote ninazokuonesha hapa, hii content, hii video imepata views milioni 13. Watu milioni 13.6 wameona video yake, wanamfahamu. Sawa. Na vyote hivi kafanya kwa kuwa na simu ya kawaida tu. Kwa hiyo hauna visingizio vya kutengeneza content. Hizi content zote unazoziona zinaenda viral, anapata views 27, 10,000, 10,000 na 4,000, elfu ngapi.
Vyote hivi amefanya akiwa hajatumia kifaa chochote, hajatumia pesa, hajamlipa mtu kushoot video, amefanya yeye mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo hapa leo tumejifunza nini? Kitu muhimu cha kuzingatia ni consistency. Kufanya vitu endelevu, kwa sababu moja kati ya hizo content kama tulivyosema kwenye muziki itakuja kwenda viral, itajulikana na watu, itakuwa na ujumbe mzuri. Kitu cha tatu, kitu cha pili ni efforts ndogo ndogo, juhudi kidogo kidogo utaziweka kwenye kutengeneza content zako, zitakuletea matokeo makubwa. Hivyo ndivyo tunavyofanya, hivyo ndivyo utakavyopata matokeo kwenye biashara yako kwenye mitandao ya kijamii na utavutia wateja wako. Ndo hizo aina za content tunazotengeneza kuweza kuvutia followers au wateja wetu. Sasa, now that you know how to attract your followers, unajua jinsi ya kuwavutia followers wako, twende kwenye the most exciting part, sehemu ambayo ni muhimu sana, jinsi ya kubadilisha wale followers ambao umewapata kuwa wateja wanaonunua. Unawafanya vipi wateja wako waweze kununua? Sawa, unawafanya vipi watu ambao wamekufollow sasa waweze kununua? Ndio tuende kwenye monetization hapa. Sasa siri kubwa ya tatu ni monetization, kubadilisha followers wako kuwa pesa. Ndio tunachotaka. Hatujaja hapa kuongea ongea. Tumekuja kutengeneza pesa. Sasa watu wengi wanadhani social media ni ipo tu kwa ajili ya kupata likes, comments, views, kwamba sio biashara kabisa. Ngoja nikuelezee jambo moja. Social media ni biashara nzuri sana. Mtu mmoja, one single person, mtu mmoja anaweza akatengeneza faida kubwa kuliko hata kampuni kubwa. Namfahamu rafiki yangu mmoja, ni mdada, siwezi kumtaja. Huyu yeye kwa mwaka jana, mauzo ya mwaka jana, na ni Mtanzania, mwaka jana, mauzo ya mwaka jana ametengeneza zaidi ya milioni 550. Milioni 550 yeye peke yake. Of course, huku chini ameajiri watu, labda kwa mfano kama kuna mzigo au kuna watu wa kusafirisha vibarua na vitu kama hizo, hivyo vyote vipo kabisa. Hivyo vyote vipo kabisa, vyote vinawezekana. Kwa sababu kama natengeneza milioni 500, alafu tena labda mtu atake mzigo au nataka kwenda sehemu, natafuta mtu akuniendesha huku nipo nafanya kazi au nafanya, hivyo vyote vinawezekana. Lakini yeye mwenyewe ndo anafanya kazi ya kutangaza biashara yake na kuvutia wateja na kuzungumza nao peke yake kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unachohitaji kuelewa ni jinsi ya kubadilisha ile attention unayoivutia. Hawa followers, hawa hizi views hizi, kuzibadilisha hizi views, hawa watu views, hizi views, watu milioni 13 wameona content zako. Nini sasa? Hizi views zote kuzibadilisha kuwa mauzo unafanyaje? Aya, sasa tuongelee vitu ambavyo inabidi uvifanye kutengeneza pesa kwenye social media. Cha kwanza, tengeneza ofa yako. Unauza nini? Okay? Sasa hapa kama nilivyokuelezea, wewe unaangalia hii video, unaweza ukawa mtu ambaye labda una degree, unajaribu kubadilisha degree kuwa biashara ya kwanza. Au wewe ni mtu tu unajaribu kujifunza jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii kutengeneza pesa. Au unaweza ukawa mfanyabiashara ambaye una biashara tayari, unajaribu kuongeza mauzo kwenye biashara yako kwa kutumia mitandao ya kijamii. Au unaweza ukawa kama mimi, labda ni marketer, unajifunza jinsi ya kutafuta, unajua marketing, unaelewa marketing, unajifunza jinsi ya kutengeneza pesa kwenye mitandao ya kijamii. Au vyovyote vile ambavyo wewe kundi lolote ambalo unaingia, kama unaanza au kama wewe ni advanced, lazima uwe na offer. Kama unajaribu kubadilisha huo ujuzi wako kuwa pesa, then unaweza ukafanya hivi, unaweza ukapackage ule ujuzi wako, zile skills zako kuwa biashara ya consultation. Na nikiongelea consultation namaanisha consultant, kigoogle consultant ni mtu, is a person who provides professional au expert advice on a particular field au service au business to either an organization au individual. Sasa kwa kuwa hakuna legal protection kwa hiyo kazi ya consultant, in theory mtu yeyote anaweza kaamka asubuhi, anyone can wake up one day and decide to adapt the title. Sawa. Ukiangalia kwenye account yangu mimi ya Instagram, okay, kwa sababu mimi sipendi kufanya kazi na makampuni na vitu kama hizo, japokuwa waga yananiita yananilipa ili niwafundishie wafanyakazi wake au department zao za marketing na vitu kama hizo. Alright. Okay, my friend, Kamuhangire Theory. Kuna video hapa nilikuwa na edit ili ni post. Alright. So, tukirudi hapa, ukiangalia hapa, sawa. Nione. Okay. Mtandao wangu uko slow. Alright, na hisi unaunganisha hapo. Ila angalia, mimi ni marketing ni business consultant. Ni business consultant kwamba mimi binafsi naitwa na biashara au watu binafsi, naenda kuwashauri kuhusu biashara basi. Kwa hiyo hakuna physics, hakuna nini. Hakuna physics, hakuna nini. Mimi kazi yangu ni kutoa ushauri.
Japokuwa pia nafundisha, nawapitisha kwenye madarasa, nawapitisha kwenye programs, lakini hiyo ni one on one, ni mimi, ni vitu, ni uhusiano wangu binafsi na wateja wangu. Lakini kwenye biashara huko, sawa, mimi ni consultant, kwamba kwenye mfanya biashara akiwa na changamoto kwenye biashara yake anaweza kanitafuta mimi kama consultant, nikaingia kwenye biashara yake, nikaangalia jinsi anavyoendesha biashara yake, nikamshauri. Na ule ushauri wangu anauchukulia serious. Nampa document kama hili. Kwa mfano kuna baadhi ya wateja wangu waga wananitafuta. Ngoja nikupe mfano. Kuna baadhi ya wateja wangu wananitafuta hawajui jinsi ya maneno ya kuongea kwenye content zao. Kwa hiyo nasikiliza, nawatengenezea strategy, then nakuja na report kama hii. Sawa. Hii inaita zile short form storytelling. Sawa. Ni kama script wanazotumia kuongea maneno kwenye content zao ili kuwavutia wateja wao. Okay? Kwa hiyo hiyo ni inatokana na ushauri. Haya, ameniita ni mshauri basi. Kwa hiyo hata huyu ukimwona Mr. Code hapa, angalia Mr. Code, yeye ni fashion suit and fashion consultant. Kwa kuwa hutaki mambo mengi, ndio uzuri wa mitandao ya kijamii. Hutaki mambo mengi. Wewe binafsi ni consultant. Ukihitaji ushauri wangu, una book, unapanga muda tukutane ili uweze kuthamini muda wangu. Na hivyo hivyo hata wewe inabidi uthamini muda wako. Kwa hiyo mtu anakuita labda una ujuzi fulani, ndio narudi tena kwenye hii point. Kama una ujuzi, unaweza ukapackage ule ujuzi wako kwa consulting business. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kwenye social media you can sell digital products pia. Unaweza ukauza digital products, na nikiongelea digital product naongelea labda workshop. Labda kuna namna, kuna kitu fulani unakijua zaidi ujuzi wako. Labda kuna marafiki zangu wanafundisha kuhusu mambo ya finance. Wanafundisha watu jinsi ya kutunza pesa na wengine wanafundisha jinsi ya kuwekeza, wengine wanafundisha jinsi ya kuwekeza pesa UTT, wengine na rafiki yangu tena mmoja, yeye anashauri watu juu ya jinsi ya kupata usingizi bora. Na rafiki yangu mwingine anashauri, imagine kuna watu wanateseka kulala vizuri. Kuna rafiki yangu mwingine namfahamu, ni mwanasaikolojia, yeye anashauri watu wapeleke wanawake date wapi. Bas, ndo anachokifanya kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo anaweza kauza digital product, anaweza kauza workshop. Unaweza kutengeneza workshop kwamba ukatengeneza kama seminar, either ni online au ni live, watu wanalipia wanakuja kwenye hiyo seminar yako. Sasa ina maana kama tumesema, turudi kwenye mathematics hapa. Turudi kwenye mathematics hapa ili uone mambo yalivyo rahisi. So let's say workshop yako ni shilingi, unauza shilingi 100,000 au 200,000. Watu wananunua. Ukiwapata wateja wako wananunua. Let's say 100,000, sawa. Kama hiyo workshop yako au darasa lako au kozi yako unauza shilingi 100,000. Sawa. Unahitaji wateja wangapi utengeneze milioni 10 kwa mwezi? Kwa hiyo tutachukua milioni 10 tutagawa kwa shilingi 100,000. Ina maana unahitaji wateja 100, wanafunzi 100 tu. Kwa hiyo kama ni workshop, kama sehemu umeandaa labda darasa, una ukumbi, sehemu ambapo unaweza ukaenda watu wakaja ukawafundisha, ina maana unahitaji tu wanafunzi 100 waliolipia laki moja moja ili uweze kutengeneza milioni 10. Na hiyo inawezekana kama umetengeneza content nzuri mtandaoni ukawavutia hawa watu, unaweza ukawauzia hawa watu hicho kitu. Hivyo ndivyo tunavyo monetize. Lakini pia unaweza ukawauzia course, ukawauzia madarasa, au unaweza ukawauzia kitabu. Kuna watu wanauza vitabu, unakuta mtu anauza kitabu labda shilingi 29,000 kitabu. Sawa. Huyu 29,000 kama ni kitabu akiuza labda kwa watu 1,000. Sawa. Ukiuza kwa watu 1,000 hicho kitabu umetengeneza milioni 29. Na najua kwamba sio rahisi kutengeneza kuwauza watu 1,000, lakini ukiwakusanya watu wengi ukapata followers wengi, ukapata views nyingi, ukapromote kitabu chako, unawapata watu 1,000 wananunua kitabu chako. Sawa. Au hata tukisema watu 100 tu wamenunua kitabu chako, kumbuka umetengeneza milioni 2,900,000. Sawa. Kama ni kitabu ambacho ni kizito specific, kwa mfano baadhi ya vitabu hapa, kwa mfano nina vitabu hapa ambavyo nimenunua mpaka shilingi 150,000 kitabu kimoja. Na kitabu kimenunua 68,000. Kitabu hapa. Ngoja nione hapa. Haya. Hiki kitabu hiki kinaitwa Blue Ocean Strategy. Hiki kwenye branding ni kitabu kizuri kwa ajili ya kujitofautisha na vitu kama hizo. Waga tunakitumia sana. Hiki kitabu nimekinunua 76,000.
Kwa hiyo ukipata mtu ambaye ana uwezekano wa kununua bidhaa yako na umemvutia kwa content, atakinunua hicho kitabu. Sawa. Hii kitabu nimekinunua shilingi 68,000. Ina maana nimetumia almost like, zaidi ya 150,000 kwenye hivi vitabu. 150,000, 140,000, elfu ngapi kwenye hivi vitabu viwili tu hivi. Sawa. Kwa hiyo usiwaze vitu vichache labda vya kufanya kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wanawaza labda kama mimi ndo ninavyosema, kama una degree yoyote ile unaweza kubadilisha hiyo degree kuwa biashara. Ukiwakusanya kama kwa mfano mimi, ngoja nikupe mfano. Mimi nimesoma Bachelor of Science in Agricultural Economics and Agribusiness. Hii ni degree ya uchumi kilimo na kilimo biashara. Ina maana mkulima yoyote naweza nikamsaidia, au mtu yoyote ambaye anafanya biashara ya kilimo naweza nikamsaidia juu ya kufanya vitu vyote vinavyohusu pesa, economics za biashara yake. Sawa, kuandaa business plan, kufanya farm management, kufanya stock, kufanya stock na nini, kujua mambo ya stock yanaendaje, kujua biashara yake awekeze nini, afanye nini, expand vipi, apate wateja vipi. Mle mle ndani nimefundishwa service marketing. Kwa hiyo nimechagua kitu kadogo ndani ya kozi yangu nzima, nimetengeneza biashara kwenye mitandao ya kijamii. Nashauri watu ambao wanatoa huduma waweze kupata wateja zaidi kwenye mitandao yao ya kijamii, kufanya marketing. Sawa. Na sasa hivi niko naandika kitabu nakiita The 3 Step Business Plan. Kile kitabu kinamsaidia mfanyabiashara aweze kutengeneza plan yake nzuri ya kutangaza biashara yake. So, my friend, wakati unaanza kutengeneza biashara usiwaze vitu vichache, waza vitu vikubwa sana. Kwa sababu kama ni kuwa milionea, useme umejipa miaka 10 kuwa milionea. Na natoa mfano, labda wewe hauna hizo ndoto ya mimi nataka niwe milionea. Labda unajipa miaka kuwa milionea, ina maana unabidi utengeneze bilioni 2 na kama milioni 500. Sawa. Hiyo ndo umekuwa bilionea. Ina maana umekuwa milionea sasa, hapo umekuwa milionea. Hii ni 1 million. Ina maana Tanzania hapo utakuwa bilionea. Sasa ili tuweze kujua unabidi utengeneze kiasi gani kwa miaka 5. Tukigawa kwa miaka 5, ina maana kila mwaka inabidi utengeneze milioni 500. Tukigawa kwa mwezi, inabidi kila mwezi utengeneze milioni 41. Sawa. Na kama ina maana kama unauza kitu cha labda kwa mfano mimi programu yangu ya bei ndogo zaidi ni shilingi 150,000. Nikigawa kwa 150,000, kama hicho ndo kitu pekee ambacho nitataka kinitajirishe, ina maana nahitaji wateja 277 kwa mwezi au 278 kwa mwezi. Kwa hiyo kila mwezi nikipambana kwa miaka 5 nipate wateja 277, naweza kwa miaka 5 nikawa nimetengeneza bilioni 2 na milioni 500. Lakini kitu kinawezekana, na sio tu hicho kuwezekana. Sawa, naweza nikarudi kwenye hii point nikasema nikapandisha bei ya vitu ninavyouza. Kwa hiyo tuseme kwa mfano labda, kwa mfano mimi, okay, ngoja nikupe mfano. Let's say hivi vitu nataja, niko transparent na wewe kwa sababu najua wewe ni mtu mzuri. Huwezi kuja ukawa. Najua wewe ni mtu mzuri, lakini najua unanielewa. Kwa mfano kuna sehemu niliwahi kwenda. Okay, ngoja nikupe mfano mwingine rahisi. Kuna baadhi ya makampuni waga yananiita niende kuwafundisha customer service wateja wao, labda kuwaelezea vitu vya kufanya na vitu kama hizo. Ndani ya dakika 45 wananilipa 700,000. Sawa, ndani ya dakika 45 700,000. Dakika 45 700,000. Sawa, ina maana kama ni 700,000, nimeenda labda nimepata makampuni matano, sawa? Makampuni matano yamenilipa 700,000. Ngoja niweke brackets hapa uone. Makampuni matano yamenilipa 700,000, labda yote nimekusanya wafanyakazi wote wamekaa sehemu, kila kampuni imenipa laki saba saba kwa labda mafunzo ya dakika 45. Sawa, laki saba saba. Okay, sasa hii vyote ni kwa sasa hivi naongelea theory. Lakini theory zinapotokea theory, then tunaweza tukaingia kwenye reality, na nitakuonyesha hivi punde reality zinakujaje. Nikiweka hivi brackets nikafunga, ina maana nahitaji makampuni 11 tu kwa mwezi. Makampuni actually 12 tu kwa mwezi kwenda kuyafundisha. Sawa, ili kwa miaka 5 nitengeneze hiyo milioni mia ngapi. Kwa hiyo hata wewe usiwazie tu hiyo, usiwazie tu hivi vitu vichache, usiwazie tu kuuza masweta, kuuza nguo, kuuza, kwa sababu Kila mtu akiwa na masweta, je, utafanyaje? Hapo sasa ndo unaanza kukuza vitu ambavyo unaweza ukawauzia hao hao wateja wako. Sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyofanya. Unaweza ukauza course, ukauza workshop. Kwa mfano hizi workshop, labda unaweza ukauza course, alafu baadaye baada ya course tena ukauza workshop, ukauza vitabu, kama ndio unavyofanya. Lakini kama sasa unauza bidhaa, naenda kwa wale ambao unauza bidhaa. Kama unauza bidhaa, unaweza ukatangaza bidhaa zako kwenye content na kupata order kupitia WhatsApp au kwenye website yako. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, huyu jamaa yeye ni muuzaji wa suti, anatengeneza suti na anatengeneza content zake. Ngoja nione hapa kama nimekuonesha. Anatengeneza suti kama hizi. Sawa. Wewe unahisi kwamba anapata order kiasi gani kwa mwezi, kwa siku? Anaweza kama anapata wateja 10, 5, 7, 9, na suti yake moja let's say anauza shilingi 400,000, 600,000. Natoa tu mfano, sijui hivi vitu inabidi muulize. Kama anauza suti yake shilingi 400,000, sawa. Alafu amepata tu hata watu watatu kwa siku. Sawa. Hiyo mara 30, na nafanya tu projection. Huo ni mfano tu. Japokuwa kuna gharama unazotumia kuendesha biashara yako, kufanya nini, labda kulipa wafanyakazi wako na vitu kama hizo. Lakini ukistrategize vizuri, matokeo ndo yanakuwa haya. Sawa. Yeah. Na hapa sasa sababu kubwa ningeweza kuonesha uhalisia baadhi ya vitu na nini, lakini nime notice baadhi ya okay. Okay, hapa nahisi niishie hapa inavyokuja kwenye pesa. Inavyokuja kwenye pesa. So kwenye monetization, bidhaa zako unazoziuza usiziuze tu kama bidhaa. Waga nashauri sana uziuze kama vile unamsaidia mtu. Kwa sababu binadamu waga hawapendi kuuziwa, lakini wanapenda kununua. Na kuna mbinu nyingi za kufanya. Kuna vitu vingi vya kufanya ambavyo vingine siwezi kuingia. Ngoja nijaribu nikuoneshe kitu hapa. Kuna namna nyingine, hii ni strategy nyingine waga tunatumia kwa baadhi ya wateja wetu. Ni ya kuangalia labda kama unauza bidhaa, unawezaje kuleta hiyo bidhaa kama huduma? Kwa sababu kama unaileta kama huduma, ina maana watu wanaweza kulipa pesa nyingi kwa watu wanaweza kulipa pesa nyingi kwa kufanya kazi kidogo. Okay? Internet yangu iko slow ndo maana. But ya nione hapa. Yeah. Iko slow. All right? But that's my point. Kitu muhimu cha kukumbuka hapa, watu wananunua kutoka kwa watu wanaowaamini. Sawa? Watu wananunua kutoka kwa watu wanaowaamini. Na kule ndo maana nimekwambia kuna content unabidi utengeneze zitakazo kuongezea trust. Watu wataweza kuamini kwenye mitandao ya kijamii na kununua kutoka kwako. Sawa? Sasa kuna vitu muhimu vya kutumia, tools muhimu tatu tunazotumia kuongeza imani, kujenga trust. Cha kwanza ni engagement. Watu wanavyokuja kwenye account zetu lazima tu engage, na tuna engage kupitia DM, kupitia comments na kadhalika. Lakini pia tunatumia testimonial. Testimonial ni social proof, kuonesha watu kwamba okay, huduma au bidhaa tunayouza sisi imemsaidia mtu gani mwingine. Na cha tatu ni stories. Okay? Hivi vitu vyote vinasaidia kuweza kujengea wewe trust kwenye mitandao ya kijamii. Kitu cha tatu unachobidi ukizingatie kwenye pesa, kwenye kutengeneza pesa na kwenye kutangaza biashara yako, inabidi kuwe na urahisi wa kulipwa. Sawa? Ngoja nikupe mfano. Mwaka 2024 Desemba tulitengeneza account nyingine ya Karen, inaitwa Karen the Nutritionist. Tulianza na 0 followers, products, bila bidhaa ya kuuza, hatuna engagement, hatuna views. Vyote vilivyo tulivyoviongelea hapa. Lakini plan yetu ilikuwa ni original content pamoja na consistency. Sawa. Sasa hivi account ina followers almost 12,000, ina followers 12,000. Sawa. Inapata views organic. Hivi vitu vyote hakuna sehemu ambapo tumeweka matangazo ya kulipia. Sawa, hakuna sehemu yoyote ambayo tumetumia matangazo ya kulipia. Tunapata ongezeko na followers wengi, watu ambao hawatujui wanazidi kutujua, watu ambao watu 700,000 na 700,000 wanaona content zetu. Na mwisho wa siku angalia, Hizi hapa ndo original content nilizokuwa nakuelezea. Misosi tunayopika ya kula tukiwa tunafanya mazoezi na vitu kama hizo. Na huyu ndo mwenye account, dada yangu. Sasa hivi ameanza kuuza meal plans. Sawa? Anawasaidia watu ambao wana familia zao waweze kupanga vyakula na familia yao na wananunua. Ndio maana nimekuelezea. Kama uuzi bidhaa, unaweza ukauza kitu ambacho unakifahamu ukatumia ujuzi wako. Sawa? Kama una bidhaa basi unaweza ukatafuta namna ya kuitangaza ili watu wakuamini na wanunue kutoka kwako, hata kama kuna watu wengine. Unaweza ukaruka ushindani na watu wananunua. Sasa usiniambie, najua utasema kwamba Mark Benvix, lakini najua umenishawishi sasa naweza nikaenda kuanzisha biashara kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa kuna ushindani mkubwa. Usijali, usijali. Kitu ambacho nimekuelezea mwanzo huku, sawa? Kitu ambacho nimekuelezea mwanzo huku, hivi vitu vyote ndio vitakusaidia kuondoa ushindani. Kumchagua mteja kutakusaidia kuondoa ushindani kwa sababu wateja wako hawa watakupata wenyewe, watakutafuta wenyewe. Sawa? Lakini pia jinsi ambavyo una muonekano special kwenye mitandao ya kijamii kama utautengeneza itakusaidia pia kuondoa ushindani. Kwa hiyo kwenye monetization itakuwa rahisi kutengeneza pesa kwa sababu content zako zitakusaidia, utapata views, kuna baadhi ya content zako zitaenda viral, nyingine watu watashare sana na vitu kama hizo. Then watu watakufahamu na watanunua bidhaa zako. Okay? Hivyo ndivyo utakavyotajirika. Hivyo ndivyo utakavyotengeneza pesa. Kwa hiyo lazima utengeneze malengo, uplan malengo yako na uyafanyie kazi. Ukiyafanyia kazi yale malengo yako, ukawa consistent, ukastick to the plan, matokeo utayapata. Sasa kwa kuwa umeshajua hizi siri kubwa tatu za kulaunch biashara yako kwenye mitandao ya kijamii, nataka nikuonyeshe sasa jinsi ambavyo naweza nikakusaidia wewe kufanikisha hivi vitu vyote. Kwa sababu najua unaweza ukajiuliza, sasa Mark Benfix, nishajua jinsi ya kutengeneza simba wangu, nishajua jinsi ya kutengeneza content, nafanyaje fanyaje na nishatengeneza pesa, nafanyaje fanyaje kuvifanya hivi vitu vije pamoja ili niweze kuvifanya vyote kwa haraka, kwa urahisi. Sawa. Sasa kwa wewe ambaye unataka uvifanye vitu kwa urahisi, nina kitu kwa ajili yako hapa. Naenda nikuelezee jinsi ambavyo naweza nikakusaidia utengeneze biashara yako kwenye mitandao ya kijamii ndani ya siku 30 bila matangazo ya kulipia. Sasa ili to help people like you, ili kuweza kuwasaidia watu kama wewe, niliamua kutengeneza program ya siku 30. Hii tunaita Zidim 30 Day Social Media Creator Program. Hii ni step by step roadmap ya kuweza kujenga biashara yako kwenye mitandao ya kijamii ndani ya siku 30. Kwa hiyo kwa wale wanaotaka kuanzisha biashara kwenye social media au kwa wale ambao wana biashara tayari lakini wanahangaika kutengeneza content ambazo hazileti wateja, wana followers lakini hawanunui. Kama wewe una followers lakini hao followers wako hawanunui, au unapata challenge sana kuongeza mauzo au kutengeneza pesa kwenye social media, hii program inakufaa. Sasa ukijiunga kwenye hii program utapata nini? Kitu gani ambacho utapata? Sawa. Alright. Hii itakuwa ni weekly plan. Cha kwanza utapata weekly plan. Utapata masomo 30, madarasa 30 na exercise za kufanya. Ndani ya yale madarasa kuna assignment itakuwa nakupa, kuna assignment tutakuwa tunafanya pamoja kila siku ili kuweza kujenga biashara yako kwenye social media. Hivi vitu vyote vitafanyika step by step. Okay? Kwanza ngoja niwaulize. Are you guys interested in this? Okay? Yaani unahisi kwamba naweza nikaendelea kushare hii kitu na wewe nikakuelezea jinsi ambavyo naweza kukusaidia, nikakuelezea jinsi program zangu zinavyoweza kukusaidia wewe. Okay? Lakini kama hamko interested mnaweza mkaniambia. Okay? Mnaweza mkaniambia. Lakini this program is good. Kwa hiyo kama you think it's great, you want me to share with you, basi let's go. Let's go. Okay? All right. Sasa wiki ya kwanza nilivyotengeneza hii program, sasa wiki ya kwanza itakuwa special kwa ajili ya kujenga ile foundation, aka simba wako. Kama tulivyozungumzia mwanzo. Thamani ya yale mafunzo ni almost $100. Mafunzo ya wiki ya kwanza kutengeneza foundation na kila kitu. Wiki ya pili itakuwa special kwa ajili ya kujenga uwepo wako kwenye social media. Sawa? Kutengeneza kila kitu ambacho unahitaji kutengeneza mitandao yako ya kijamii na kila kitu kwenye social media. Thamani ya hayo mafunzo, kutengeneza visual identity, kutengeneza brand identity kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kucraft account yako na kila kitu, $100. Thamani ya hayo mafunzo. Wiki ya tatu ni kufanya social media marketing training.
Hapa sasa ndo unaenda kujifunza jinsi ya sasa ya kufanya marketing. Sasa ninavyoongelea marketing ni tofauti na kupost content na kutengeneza hizo content na kuweka bio yako, kutengeneza sijui picha, hivyo vyote tofauti. Hapana. Marketing ni lugha unayotumia kutangaza biashara yako. Lugha unayotumia kuwavutia watu. Sawa. Thamani ya mafunzo tutakayoyafanya ni dola 150. Wiki ya tatu, wiki ya nne actually, hiyo itakuwa wiki ya tatu. Wiki ya nne tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza uhusiano wetu na wateja, kutengeneza uhusiano wako na wateja. Sawa. Pamoja na kutengeneza mbinu za kukuza biashara yako kwenye mitandao ya kijamii. Mafunzo ya hii training ni dola 200. Na ukiachana na hii program kuwa na hizi wiki 4, siku 30 na hayo mafunzo yote ambayo tunayafanya ndani ya hizi siku 30, kuna vitu ambavyo nitakupatia kama resources. Cha kwanza, utapata templates za maneno ya kutumia, kuandika caption, kutumia message kwa wateja wako, kutumia message kwa influencer kama unataka kufanya kazi na influencer na vitu kama hizo. Message za kuandika, nitakuonyesha zile message jinsi ya kuziandika. Pamoja na vitu vingine vingi. Kitu kingine utapata templates za Canva. Kama unataka kutengeneza content kutumia Canva, kuna template ambazo nimekutengenezea za Canva. Lakini pia kutengeneza content calendar ili kila siku uweze kuwa na content. Lakini pia utapata branding checklist, checklist ya kutumia ili ujue kabisa unahitaji nini kutengeneza brand yako kwenye mitandao ya kijamii. Hivi vitu vyote vitakuja alongside kwenye hii program. Okay? Kitu kingine utakachokipata ambacho ni sehemu ya hii program ni utapata community ya watu ambao watakusupport. Watu kama wewe ambao wapo kwenye program, walioingia kwenye program ambayo imewasaidia, watakuwemo kwenye hii program kwa ajili ya kukupa support na kufanya uwe accountable. Kama tumeamua tunafanya kitu fulani, hakikisha tunakubaliana tunakifanya. Kwa sababu sometimes uvivu ndio unaotufanya tuchelewe kufika kwenye matokeo yetu. Visingizio kwamba jana nilikuwa sijui nini, kesho sijui, hivyo vitu vyote waga hatufanyi. Watu wengi waga hawapati mafanikio kwa sababu ya watu waliokuzunguka. Watu wengi waliokuzunguka unakuta ni watu ambao, kwa mfano mimi, moja kati, na najua utajiuliza, moja kati ya sababu ambazo zilinishawishi kuondoka Marekani ni kwa sababu nilikuwa nimezungukwa na Wamarekani wengi ambao wao hawajali kuhusu maisha yao ya nyumbani ya nini, kwa sababu wapo nyumbani. Alafu pia maisha yao ya kawaida walikuwa wanakaa wanavuta bangi. Sawa. Na sio kwamba sikujaribu, na sio kwamba nilijaribu pia. Sio kwamba nilijaribu pia. Lakini maisha yao yalikuwa ni ulevi, kulala, kukaa tu, kutulia, japokuwa hawana muda pia. Hawana muda, wako busy, lakini ukiwa nao sasa kama ni marafiki zako, kwa sababu sisi binadamu ni social, tunapenda tuwe na watu close. Sasa ikitokea mmekutana pamoja na watu, vitu mnavyozungumzia, vitu mnavyojadili vinabidi viwe vitu vya maendeleo. Kama sio vitu vya maendeleo, then tunapoteza muda. Kwa hiyo kwenye hii community itakuwa ni sehemu ambayo ni kwa ajili ya kujadili mambo ya biashara, kujadili maendeleo ya biashara, kushauriana, kupost wins kama kwa mfano kama hivi kuna vitu vingi ambavyo sijakuonyesha kuhusu magroup ya WhatsApp kule, lakini kuna magroup ya WhatsApp kule ambao kwa tuna share wins, kama mtu amepata, ameongeza mauzo, kama mtu amepata wateja, kama mtu wateja amepata deal. Hivi vitu vyote vinasaidia kuweza kutuongeza ile motivation ya kuendelea kupambana na kupiga kazi. Sawa. Na kila mfanyabiashara anahitaji community ya watu ambao wanamsupport. Kwa sababu sometimes unaweza ukajikuta biashara yako unavyoifanya ukiwa na watu watano ambao wanafanya biashara zao tofauti, lakini wanakufahamu na wanakusupport, unaweza ukajikuta huo ndio mwanzo wa biashara yako kufanikiwa. Ndio mwanzo wa biashara yako kufanikiwa. Kwa sababu mimi nimeona watu unaowafuatilia ambao sio wa Tanzania wamefanikiwa kwa sababu unakuta ni watano wapo nchi tofauti tofauti, lakini wanasapotiana. Wanasapotiana kwenye content, wanatokea kwenye podcast za pamoja. Kwa hiyo unakuta kila mmoja anapata wateja kutoka kwa mwenzake na audience inaongezeka. Hivyo ndivyo tunavyotengeneza mafanikio. Sawa. Hata mimi binafsi kwenye podcast yangu, mimi nina podcast naita Kamuhangire Podcast. Kwenye ile podcast wakati tunapiga tu story kuhusu biashara, maisha na vitu kama hizo na wateja wangu. Kwa hiyo wanakuja kwenye podcast, tunakutana, tunajadili hivi vitu. Sometimes nawatembelea wateja wangu kule walipo, tuna record podcast. Wengine wanakuja hapa studio tuna record podcast. Angalia, nenda kwenye account yangu ya YouTube utaona. Ukienda kwenye account yangu ya YouTube you will see what I'm talking about. Okay? Wanakuja kwenye hizi internet yangu iko slow, so nitakuone, unaweza ukaingia kwenye account yangu ya YouTube. All right?
Hivyo ndivyo tunavyofanya. Unavyopata ile, hivi ndivyo unavyotengeneza network. Kwa mfano sasa hivi wewe ukipata changamoto kwenye biashara yako, probability ni kubwa sana kwamba utanitafuta mimi, "Hey, Mark Benvix, nina changamoto," au tuweke appointment basi tukutane tujadili hiki kitu. Hivyo sasa hii ishakuwa network tayari. Sawa? Na hivyo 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 unavyotengeneza watu, marafiki zako. Kwa hiyo kwenye hii community ni special kwa ajili ya watu kama wewe. Kama unataka kujenga biashara kwenye mitandao ya kijamii, kama unataka kukuza mauzo, kuongeza mauzo, chochote kile, watu tofauti tofauti utawakuta mle ndani. Na tena community inazidi kuongezeka, inazidi kukua. Okay? Community inazidi kuongezeka, inazidi kukua. Alright? Aya. Lakini pia kuna opportunities za kukutana kwa ajili ya hizi programs za Lunch and Learn. Japokuwa hizi ni za kulipia, lakini ni special kwa ajili ya watu ambao wapo kwenye community. Tunakutana sehemu watu watano, sita, 10 kwenye lunch, lakini tunajifunza kitu muhimu, kitu specific, tunataka challenge maalum na vitu kama hizo. Lakini hii community itakuwepo kwa ajili yako wewe. Alright? Aya, bonus sasa utakazozipata. Utapata free Canva design course. Hii itakuwa ni bure kwa ajili yako. Utajifunza jinsi ya kutumia Canva kutengeneza content kwa ajili ya biashara yako. Sawa? Hivi unajua unaweza kutengeneza website kwenye Canva. Unaweza kutengeneza vitu vyote unavyohitaji kwenye Canva. Kwa hiyo hivyo vitu vyote utapata hiyo course bure kabisa kwenye hii program. Kitu kingine cha pili, utajifunza social media marketing guide. Utapata walkthrough ya Instagram analytics pamoja na mitandao mingine ya kijamii, jinsi ya kuanalyze na kupata matokeo mazuri. Lakini pia utapata lifetime access ya updates. Kila siku waga tunazidi kuongeza material pamoja na mafunzo pamoja na madarasa kwenye hii program. Zote hizi utapata milele, utapata lifetime access. Kama kutakuwa na tool mpya, kama kutakuwa na kitu kipya, kama kutakuwa na strategy mpya, wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata kabla hatujaanza kutangazia watu wengine kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hii program ukiangalia jumla thamani yake ni almost dola 790. Thamani yake ni zaidi ya milioni 1 hivi na laki mbili, milioni moja na kama na laki tisa hivi, kama milioni 2 hivi. Lakini kwa kuwa huko hapa utapata hii program kwa dola 60 peke yake, ambayo ni investment ya kama shilingi 150,000 peke yake. 150,000 peke yake. Hakuna malipo ya mwezi, hakuna malipo ya nini, ni shilingi 150,000. Unapata programu yako hii ya siku 30. Wiki ya kwanza unajifunza jinsi ya kutengeneza foundation, unajifunza jinsi ya kujenga uwepo wako kwenye mitandao ya kijamii wiki ya pili, unajifunza wiki ya tatu jinsi ya kutengeneza mitandao yako ya kijamii, sawa, na kutunza uhusiano wako na wateja, kitu ambacho watu wanalipa 700,000 kuwafundisha, ila wewe unapitia kwenye hii program, sawa, hivyo na hizi templates zote unapata. Lakini sasa hii offer iko available kwa masaa 24 yajayo. Zaidi ya hapo hizi bonus utazikosa. Hizi bonus utazikosa. Sawa, actually either masaa 24, kama ndani ya masaa 24 watu 20 watakuwa washapata hii program, then hizi bonus utazikosa. Lakini that's my whole thing. Kwamba ndani ya masaa 24 ukiwa umepata hii, ukiwa umeingia kwenye hii program, then utapata hizi bonuses. Lakini hata kama ni baada ya masaa 24, lakini wewe ni mtu kati ya watu 20 wa kwanza kila mwezi, kwa sababu kila mwezi kuna hii tunaendelea kupokea madarasa watu 20 peke yake. Hatufanyi kazi na watu zaidi ya 20, kwa sababu hawa watu ni muhimu sana nipange kuzungumza nao kila siku, kujua wanaendeleaje, kujua biashara yao inafanya vipi. Wakiwa wengi ni vigumu sana mimi kufanya nao kazi. Okay? Kwa hiyo watu 20 kwa mwezi ndio tunaofanya nao kazi. Sasa nataka ufikirie vitu vifuatavyo. Hivi imagine kuanzia leo unaenda kuanza biashara yako kwenye mitandao ya kijamii ukiwa unajua, ukiwa na clarity, ukiwa unauelewa kabisa wa jinsi biashara zinavyofanya kazi kwenye mitandao ya kijamii, ukiwa na confidence ya kwamba okay, sasa hivi hata kama sina biashara au biashara yangu haipati mauzo, lakini najua naweza nikatengeneza content hizi na hizi na hizi kwenye mitandao ya kijamii. Ndani ya siku 30 unakuwa na uhakika kabisa, unakuwa na hiyo confidence. Sawa? Unakuwa na biashara ambayo inakutengenezea pesa kwenye mitandao ya kijamii ndani ya siku 30. Unaweza ukafanya kazi masaa 2 mpaka 4 tu kwa siku. Unaweza ukatengeneza pesa kuliko mfanyakazi wa serikali au mwajiriwa yeyote wa kawaida. Unaweza kusafiri kwenda kokote kama nilivyokuonesha. Nimekuonesha mimi na mwanangu hapa. Mimi na mwanangu tumefunga safari. Na sio tu mara moja, ni mara nyingi tu. Sawa, tunafunga safari, tunatoka hapa tunaenda somewhere. Kokote tu huko. Mwaka jana tulienda Mwanza.
Sawa. Kama hivi, tunaenda sehemu, tunaenda tu na vitabu. Hiki ni kitabu ambacho nilikuwa nasoma. Okay? Tunafunga safari, tunaenda sehemu na vitabu kwa sababu kazi zetu zote ni tunatumia simu kufanya kazi. Kwa hiyo tunafunga safari, tunaenda sehemu. Kazi yetu ni kula, kuona maeneo, kutembea, it's yani fun kabisa. Sawa, hizi video zote unazoziona nipo Iringa, nime relax. Okay? Nime relax hotelini somewhere. Nakula tu burudani. Sawa. Okay? Nipo somewhere tu nimekaa, sina kazi, sina nini, lakini biashara yangu bado inanitengenezea pesa. Hata nikiondoka kwenye biashara siku nzima, wiki nzima, bado biashara yangu inaendelea kunitengenezea pesa. Nasafiri, mnaenda maeneo, mnafunga tu safari, mnasafiri muda wote unaotaka. Sawa. Hivi vyote vinawezekana kama una biashara kwenye mitandao ya kijamii. Ukiwa na duka ni changamoto kidogo, lakini inawezekana pia. Sawa. As long as unajua umetengeneza mifumo yako vizuri ya kutangaza biashara yako. Lakini pia utaweza kuconnect na watu wapya kwenye mitandao ya kijamii. The more unavyoendelea kukutana na kutengeneza content, the more watu wapya wanazidi kutafuta, wanavyozidi kutaka kuconnect na wewe na kufanya kazi na wewe. Utapata deals. Nikikuelezea deals ambazo nimepata mimi so far. Kuna chuo kimoja cha Ethiopia kimenitafuta mimi. Kipo makao makuu yako Ethiopia, lakini kipo Posta nahisi Masaki somewhere. Nikitengeneza strategy ya kutangaza biashara yake Afrika nzima, kupata wanafunzi Afrika nzima. Sawa, hizo ni deals. Unaweza ukakubali hiyo deal au ukaikataa kwa sababu wewe ni boss ndo unaamua. Sawa, unaweza ukakataa mteja kama haufurahii kufanya naye kazi. Unaweza unapata heshima mjini kwa kupata support kutoka hata kwa watu ambao hawakufahamu. Unaweza kusaidia nyumbani kwenu na familia yenu, lakini pia kizuri ni kwamba pia unapata followers, unapata watu ambao wanakufahamu, watu ambao unaweza ukawatangazia bidhaa au huduma wakanunua kutoka kwako. Hii program itakusaidia. Kujiunga na hii program ni very very simple. Sawa, ukishalipia tuma confirmation ya malipo kupitia WhatsApp, utaanza mafunzo na program mara moja. Namba ya malipo ni moja tu, M-Pesa hii hapa, jina langu ni Elius Kamuhangire. Sawa. Basi ukishalipia umeingia kwenye program. Let's go my friends. Let's go. Let's go. Okay, ngoja nikuoneshe kitu kingine. Angalia. Hapa ni wapi? Nataka nikuulize. Hapa ni wapi? Ngoja nikuoneshe hapa. Ngoja nikuoneshe hapa. Haya. Hapa ni wapi hapa? Hapa sasa hivi kuna mikutano inaendelea ya watu wa mataifa mbalimbali wamekuja Tanzania. Si, kama sijui unajua, mtandao wangu tu ndo unanisumbua, lakini hizi video zilibidi ziload mapema. Zilibidi ziload mapema, zisichelewe. Okay? Huyu dada, ngoja nikuonyeshe account ambayo nilikuwa nishaload. Sawa. Angalia hapa. Huyu ndo huyo Karen Shubi ambaye nimekwambia, ambaye biashara yake ni ya kusaidia wanawake wajawazito wapate ujifunze jinsi ya kupata lishe bora kipindi cha ujauzito. Sasa hivi yuko hapa. Huyu hapa Mwigulu Nchemba, wakuu mbalimbali. Hizo zote ni opportunities ambazo zimetokea kwa sababu tu ya uwezo wake wa kujenga brand yake kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hiyo program imetengenezwa kwa ajili ya hilo jambo. Kukutengeneza kiasi kwamba unaweza ukapata hizo deals, unaweza ukapata wateja, hata kama ikitokea wateja hujapata wateja mwezi mzima, ni sawa, lakini utaanza kuona matokeo ambayo ni hata kama hii program itakutengenezea nusu ya vitu ambavyo ninakwambia hapa, bado matokeo yake ni makubwa zaidi ya mara 100 ya kitu ambacho utawekeza kwenye hii program. Sasa najua utajiuliza, ndugu yangu, kwa mfano kama sina bidhaa ya kuuza nifanyeje? Kama hauna bidhaa ya kuuza, ukipata followers unaweza ukatangaza bidhaa ya watu wengine. Ndio maana ya kuwa influencer. Ndio maana ya kuwa influencer. Ukipata followers wa kutosha, unaweza ukawatangazia watu wengine bidhaa. Japokuwa nakushauri uwe na kitu cha kuuza, kwa sababu kama una kitu cha kuuza then inakuwa rahisi kwako wewe kutengeneza pesa na kucontrol zile margins na kucontrol zile faida. Mwingine anasema kama sina confidence ya kutengeneza video kwenye kamera. Cha kwanza, kutengeneza video kwenye kamera ni simple.
Na wateja wangu wengi wanakuja wakiwa hawana confidence ya kutengeneza kwenye kamera. Lakini jinsi program ilivyokuwa designed, utapata confidence ya kutengeneza kwenye kamera kwa sababu utakuwa unajua kitu cha kuongea. Watu hawapati confidence kwa sababu hawajui waongee nini na hawajui kama hicho kitu kitawaelezea, kitawaheshimisha. Na nimekuelezea tengeneza content ambazo zitakupa heshima, na kwenye program unaenda kujifunza ni aina gani ya hizo content. Lakini najua unajiuliza pia what happens after 30 days. Baada ya 30 days, ile program nzima ya 30 days itakupa vitu vya kufanya kila siku. Kwa hiyo utajua vitu vya kufanya kila siku kila siku mpaka upate yale matokeo either unayoyataka au kuiona biashara yako ikifikia ile maeneo unapotaka kwenda. Kwa hiyo hii program iko very very comprehensive. Na sidhani kama kuna program nyingine ambayo iko in depth na iko very very comprehensive kama hii. So my friends, mimi nawakaribisha sana hapa Zilim Digital, lakini pia wewe unaweza kupata nafasi ya kuwa Zilim partner. Ina maana tunaweza tukawekeza kwenye biashara yako. Kama una biashara ambayo ni kali, ni nzuri, mimi pamoja na partners wangu wengi ambao wapo na wanajua kabisa impact ya hii program, wanajua kuna watu wana ideas, wana mawazo ya biashara mazuri, wana biashara kubwa, lakini labda wanahitaji mtaji kidogo. Tunaweza tukawekeza kwenye biashara yako na vitu kama hizo. Lakini cha kwanza lazima upitie kwanza kwenye hii program. Okay? Lakini pia mwaka huu tunaandaa tuzo kwa ajili ya tunaziita Zilim Awards. Hizi ni tuzo kwa ajili ya wafanyabiashara wanaotumia mitandao ya kijamii, lakini pia waliopitia kwenye hii program obviously. Kwa hiyo tumetengeneza kama kisingizio cha kukutana, lakini kukutana kusherehekea mwaka na vitu kama hizo. Kwa hiyo this is going to be huge. Tuna plans kubwa sana na Zilim Digital. Kwa hiyo tunakukaribisha sana uwe na sisi na yeah. All right? So guys, nakukaribisha sana ndugu yangu, na mafanikio kwenye biashara ya Mungu na kuhakikishia yapo mikononi mwako. Yaani kama hauoni matokeo, kama uko pale pale ulipokuwa mwaka jana, bado uko pale pale. Mwaka juzi bado uko pale pale. Au hata miezi miwili iliyopita kama bado uko pale pale, kwa sababu unahitaji miezi mitatu peke yake kufanya mabadiliko kwenye mitandao ya kijamii, kwa kutumia mitandao ya kijamii. Ukiona huyu jamaa ambaye nimekuonesha hapa Mr. Code, tumeanza kufanya kazi. Sawa? Ngoja nione kama nitaona kama ile, ngoja niendelee hapa hapa maana naona internet inanisumbua. Tumeanza kufanya kazi mwaka jana, mwaka 2024 mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, miezi mitatu amepata followers 40,000. Followers 40,000 miezi mitatu. Kutengeneza content miezi mitatu. Haya ni mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo maana ndani ya miezi mitatu ukifanya vizuri, kutengeneza content zako vizuri, ndani ya miezi mitatu zinatosha kubadilishia biashara yako. Zinatosha kabisa kubadilishia biashara yako. Okay? Na ukishaingia kwenye hii program ukahitaji msaada wa moja kwa moja kutoka kwangu, labda tukae tutengeneze hii strategy kwa ajili ya biashara yako, utanielezea, tutaenda kwenye programs, tutafanya consultation, lakini zaidi ya hapo hii program inakutosha kabisa kutengeneza biashara yako na kuikuza. All right? So thank you guys for watching this training. Nimetamani iwe fupi and I appreciate you guys for being here. Yeah, utanipa feedback kwenye comments. Nipe feedback kwenye comments, umechukuliaje hii training, umejifunza nini, unashauri nini mtu ambaye anaweza akawa unanishauri nini ya sasa mimi? Yeah, yani aka ipe rating hii program. Lakini kama unahitaji sasa hivi tunaendelea na watu 20 wa kwanza ndani ya huu mwezi ndio wataingia kwenye program. Zaidi ya hapo utawekwa kwenye wait list, kwa sababu hatutaki mtu aingie kwenye program alafu tusimpe huduma, tusimpe ukaribu, tusimpe msaada, tushindwe kumsaidia. So wahi sasa hivi, wahi nafasi yako sasa hivi ili uweze usikose nafasi. All right? So thank you guys for being here with me. Thank you for watching this. Tutaonana tena. Tutaonana tena ndani ya program. Tutaonana ndani ya program. All right? Program inakusubiri sana. All right. Bye bye.